Moto huo ulianza kuwaka majira ya saa 8 usiku na umezimwa na kikosi cha zimamoto majira ya saa 4 asubuhi. Peter Mbare, mkuu wa kikosi cha zimamoto wilaya ya Karagwe, ameelezea changamoto zilizopelekea kikosi hicho kishindwe kudhibiti moto huo haraka, kwani pamoja na tatizo la maji linaloyakumba maeneo mengi katika wilaya ya Karagwe.
Baada ya kuona moto, niliona kwenye kibanda, nikapiga filimbi, nikapiga mayowe, watu wakafika, nikazunguka. Baada ya kufika watu, ushirikiano ulikuwa ni mdogo, kwa sababu sipata ushirikiano wa watu, kwa sababu watu kila mmoja alikuwa anaogopa mwenzake. Sasa nasema mwenye mali sio hajafika, mwenye mali hajafika. Baada ya hapo moto ukasambaa sehemu zote.
Kwa upande wake Hamisi Mwikwabi ambaye ni miongoni mwa wafanyabiashara, pamoja na kuiomba serikali itafute namna ya kuwakwamua, anaelezea hasara aliyoipata na alivyoshindwa kuokoa mali.
Ndio nikakuta watu wameshabomoa duka wanajaribu kuokoa vyombo. Kumbe vingine wanachukua. Hasara niliyopata hapo ni milioni 35.
Naye mbunge wa jimbo la Karagwe Innocent Bashungwa ambaye ameungana na wananchi kuzima moto huo amewapa pole wafanyabiashara katika soko hilo na amewaomba wawe wavumilivu katika kipindi hiki.
Kina mama na vijana waliokuwa wanafanya ujasiriamali hapa walikuwa na mikopo, na mikopo mingi utakuta mingine na bima, mingine haina bima. Serikali ikae na tuangalie, ikiwezekana ofisi ya Waziri Mkuu, National Economic Empowerment Council, timu yake ifike hapa tuangalie namna gani tunawasaidia hao wapata mikopo ya bei nafuu ili waweze kuendeleza shughuli zao.
Watazamaji wa ITV, hili ni soko la Kayanga ambalo limeteketea kwa moto na kuteketeza mali za wafanyabiashara. Moto huu hadi sasa chanzo chake hakijajulikana. Nikiripoti kutoka katika eneo la soko hili lililoko katika wilaya ya Karagwe iliyoko mkoani Kagera, mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.